Karibu tena katika mahala ambako unapata ufafanuzi wa sheria 17 za soka na kuangalia yale maamuzi ambayo yanatokea kwa waamuzi. Baadhi ya waamuzi ambao maamuzi yanakuwa na utata wakati mwingine, ama wakati mwingine maamuzi ambayo mwamuzi akiyatoa unaweza ukaona kama vile amekosea, amepatia ama namna gani. Mimi ni Omary Katanga, nitakuwa hapa na VAR ya Bongo Osman Kazi. Huyu ni mwamuzi mstaafu wa FIFA ambaye atakuwa anafafanua sheria zote 17 hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa sawa, na huu ni wakati wako kuweza kufahamu yote ambayo yanaendelea. Osman Kazi, mambo vipi?
Alhamdulillah, Omar Katanga.
Uko vizuri?
Sana sana.
Nimefurahi kuona kwamba leo umewahi mapema sana.
Huwa wanasema kuteleza si kuanguka, au sivyo?
Naam.
Niliteleza siku ile, sikuanguka.
Kumbe onyo linasaidia wakati mwingine eh?
Of course, ni wajibu wa mtu unapojua wajibu wako.
Naam.
Unajua Omar, hebu naomba tukubaliane jambo moja. Kipenga cha Mwisho sio show yako, sio show yangu. Ni show
Ya watazamaji wetu.
au sivyo?
Naam.
Kama wana dedicate muda wao kwa ajili ya kipenga cha mwisho, hatuna budi kuwapa kile ambacho ni bora.
Na vipi umevaa suti aina hiyo leo? Naona kuna kinembo cha bendera ya taifa hapo, imekuwaje?
Omar,
Aha.
are you or not a Tanzanian?
Ni Mtanzania?
Sure.
Yeah.
Hujui kinachoendelea leo?
Ah, basi nimekumbuka. Leo ni siku ya kuzaliwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan.
Mama yetu Samia Suluhu, na achaje mimi kutoka katika mtoko huu?
Hongera sana, umependeza.
Eh? Ndugu yangu.
Happy birthday Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi Omary Katanga na mwenzangu Osman Kazi tunakutakia kila laheri katika uongozi wako na afya tele.
Bila shaka Mwenyezi Mungu akusimamie, akuongoze kuweza kutuletea neema ndani ya nchi yetu hii iliyojaa neema.
Tulia kidogo, tuende mapumziko mafupi, utarejea tena hapa kuanza kuangalia tukio moja baada ya. Karibu sasa tuanze kuyaangaza yale matukio ambayo tumeandaa hapa kwa ajili yako, na moja kwa moja hebu tusogee uwanjani kwa mwenzangu Osman Kazi tuanze kuangalia tukio moja baada ya jingine. Na tukio letu la kwanza itakuwa ni kati ya Mtibwa, mechi ya Mtibwa dhidi ya Simba. Ndio mechi ambayo tunakwenda kuiangalia.
Of course, yeah.
Tuambie kulikoni?
Omar Katanga, pale ulipokuwa umesimama ndio kwenye studio za Azam TV, TOT, TIOT Tabata, Dar es Salaam.
Ndio. Naam. Ndio.
Hapo ulipo sasa uko kwenye uwanja wa Manungu Turiani.
Nimekuja eneo lako manake.
Hapo umeingia kwenye uwanja wa Manungu hapa.
Turiani.
Kwa hiyo sasa tuangalie matukio ambayo yalitokea ndani ya uwanja wa Manungu.
Sawa.
Kulikuwa na mechi moja ambayo ilivuta hisia nyingi sana, haswa ukizingatia Simba walikuwa wametoka kufungwa na Mbeya City, wakaja wanakuja kukutana na Mtibwa Sugar baada ya miaka kadhaa, wanaenda kucheza katika uwanja wa Manungu Complex huko Turiani.
Mbeya City, naam. Manungu ya
Alafu kulikuwa na maneno mengi kuelekea kwenye hiyo mechi na watu wakawa wanataka kuona, je, Simba itapata comeback kwenye hiyo nani, kwenye hiyo mechi.
Hiyo mechi ama namna gani?
Kwa hiyo lazima tulikuwa tunategemea kabisa kwamba kutakuwepo na maneno ya hapa na pale ambayo ndio uwanja wa kipenga cha mwisho sasa hapo.
Naam.
Sasa tuanze kuangalia.
Twende kazi.
Baada ya mechi kulikuwa na interview ambayo Abdi Banda aliongea kwa wakati fulani kwa niaba ya timu yake ya Mtibwa. Sasa nikaona yale aliyoyaongea, hebu tuangalie na matukio yaliyomhusu yeye kwenye hiyo mechi, jinsi yalivyoenda na sheria inasemaje kwenye vipengele kama hivyo.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo tunaanza na hii tukio la kwanza ambayo unaona Bernard Morrison ni kama amedondoka ndani ya penalty area.
Ndio.
Kama
Amedondoka ndani ya penalty area.
sisemi amechezewa foul ndani ya penalty area, lakini kadondoka foul, tutaona foul wapi ilipochezwa.
Ndani ya.
Sawa.
Ndio.
Na ilikuwa ni foul ya aina gani? Uzuri mmoja, kwenye channel ya UTV na ZBC2 ambayo ipo kwenye kingamuzi cha Azam TV, tumebahatika tunaona michuano ya AFCON inayoendelea.
Naam.
Omar, wewe inawezekana ulikuwa unatizama matokeo, formation, vitu kama hivyo. Mimi naangalia maamuzi yanayotolewa na waamuzi.
Na waamuzi na
Kumekuwa na red card nyingi sana kwenye AFCON ya safari hii. Kumekuwepo na penalty nyingi sana kwenye AFCON ya safari hii. Na tumeona maamuzi mbalimbali ambayo waamuzi wamekuwa wakitoa. Furaha kubwa kwangu ilikuja baada ya mwamuzi kutoka Burundi ambaye aliwahi kuja kuchezesha mechi kati ya Simba na Kaizer Chiefs hapa. Alichezesha mechi mojawapo ya robo finali na ikatokea incident ya mchezaji kudondoka chini, mikono ilikuwa nyuma, opponents wakawa wanahitaji penalty, but baada ya kwenda kwenye VAR ya mashine sio ya bongo, akajiridhisha kwamba ile sio penalty.
Na mikono yake kuwa nyuma hivi. Ndio. Sio penalty.
Na sisi hapa kama unakumbuka tulichambua hiyo
Ilitokea kama ile mchezaji aliweka mikono,
kwenye mechi kati ya Mbeya City na Simba ambayo Simba walipewa penalty. Au sio? Mimi nikaja nikasema no, ile haikustahili kuwa penalty.
haikustahili kuwa penalty. Nakumbuka.
Nilinyanyua mikono nikasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa kuileta hii incident na yes, unaona hiyo.
Kama mfano ule.
So nimekuwa nikifuatilia maamuzi ya waamuzi kwenye mashindano ya AFCON. Watu watasema kwamba wako watakaosema nipo sahihi, wapo watakaobeza yale nitakayosema. Mimi nitasema kwa faida ya mchezo wa soka na maendeleo ya timu zetu.
Ndio.
Sawa. Hii incident Omary Katanga, kuna namna yoyote Abdi Banda alitaka kucheza mpira hapa?
Irudie.
Itakuja, inarudi sasa hivi.
Ngoja turudie. Tujiridhishe hapo.
Hii hapa anaondoka Bernard Morrison. Kwa namna yote ile Abdi Banda hapa alitaka kucheza mpira.
Kwa macho yangu hapana. Hakuwa na nia ya kucheza mpira. Kwa macho yangu
Nia ilikuwa ni kumzuia Bernard Morrison asiendelee.
asiendelee na safari yake.
Kwa hiyo akacheza foul. Amekusudia kucheza hiyo foul.
Na macho yake yanaonekana kabisa yanaangalia mguu, sio mpira.
Mguu wa yes, kwa sababu mpira haupo kwenye hii hapa, tuangalie
Macho yake yanaangalia miguu yake, huyu mwamba anakimbiaje, ndo akaenda
kabisa. Unaona? Nilikuwa nategemea Nasor Mwinchui kumuonyesha kadi ya njano kwa hii, kwa sababu hii ni promising attack. Promising attack ni shambulizi ambayo linaleta matumaini ya goli. Morrison alikuwa anaelekea kwenye 18 ya penalty area ya Mtibwa.
ya mpinzani.
So kama angechezewa foul ndani ya penalty area hiyo ingetokea penalty kick. So Abdi Banda akaamua amchezee foul kabla hajaingia, though Bernard Morrison amedondoka ndani ya penalty area, lakini foul ilifanyika nje.
Ndani ya box ya nje ya box ya
Kwa hiyo adhabu inawekwa pale nje na sio pale alipodondoka.
nje ndani. Sawa sawa.
Nilitoka kusema kuteleza sio kuanguka, Sheikh.
Sio kuanguka.
Sawa eh? Kwa hiyo sehemu aliyokwatuliwa na sehemu aliyodondokea ni sehemu mbili tofauti. Foul Nasor Mwinchui ametoa sawa sawa, but ilitakiwa lazima must
Ampe na kadi.
amuonyeshe kadi ya njano, sio nyekundu, kadi ya njano. Sasa hii ni tukio la kwanza la Abdi Banda.
Ndio. Banda.
Naomba tuangalie tukio la pili la Abdi Banda. Sawa. Kwa sababu ile comment aliyoitoa iliteka mawazo ya watu wengi sana. Sawa. Sasa mimi naichukua kwa upande wa kisheria.
Sawa.
Sorry. Tukio hili la mwanzo ilikuwa ni dakika ya ilikuwa dakika ya ngapi ya mchezo?
Ni Abdi Banda huyo huyo ndio tunayemzungumzia hapa.
Abdi Banda huyo huyo. Yes.
Maneno yale bana.
Hii ilikuwa ni dakika ya 50.
58 kwenda na 9.
Hii ilikuwa ni dakika ya sisi marefari. Sawa, naomba hii niiweke sawa kwa sababu hata hii nilikuwa na mazungumzo na kiongozi wangu Barwan Muza juu ya swala la Muda.
Ndio.
Sisi waamuzi hii tunaiita dakika ya 59. Why dakika ya 59? Kwa sababu dakika ya kwanza ni ile sekunde 0 hadi 00001 0001 hadi 0059. Ile ndio dakika ya kwanza ya mchezo. Ikisha andika moja, ina maana dakika ya kwanza imeshaisha. Kwa hiyo hapa dakika 58 zilikuwa zimeshaisha. Hii dakika inayokwenda ni dakika ya 59 ya mchezo.
Ndio inaanza kutajiwa hapo kwenye sekunde 24 hiyo.
Sawa. Kuanzia 58 01 ni dakika ya 59 ndipo inapoanza. Inapofika 58 59, ina maana ile dakika ya 59 ndio inaishia.
Ala.
Yeah.
Sawa.
Sisi ndivyo tunavyofundishwa kwenye nani hii.
Basi mimi nilikuwa naona kwa mfano kama ingevuka 30, yani kuanzia 31, ningehesabia ile 31 kama dakika nzima.
30. Yeah. Naomba nikuulize swali jepesi tu. Omar Katanga, ulitimiza mwaka mmoja ya kuzaliwa kwako wakati gani?
Mwaka mmoja wa kuzaliwa kwangu wakati gani?
Yes. Ni baada ya miezi 12 ya wewe kuzaliwa, au sivyo? Kwa hiyo ina maana umeshamaliza mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Sawa. Ule mwaka unaofuata ni mwaka wa pili wa kuzaliwa kwako, yaani mwaka mmoja umeshamaliza.
Wa pili. Ndio,
Kwa hiyo mtu akikuuliza utasema bwana, mimi na mwaka mmoja, yani nimeshamaliza mwaka mmoja. Huna uhakika wa kumaliza mwaka wa pili,
Kwa hiyo hapo tunasema ni dakika 58 kwanza zimeisha.
zimeshaisha.
Hii inayokuja ni ya imekamilika
Ni ya 59 hii ndo haija, lakini tukio linatokea ndani ya dakika ya 59.
50. Aha, hapo sawa.
58 zimeisha, tukio hili limetokea ndani ya dakika 59.
Imeshaisha. Aha. Kwa hiyo tutasema sawa, lakini ndani ya dakika 59.
Iishe isiishe, yes, yes, umenielewa eh?
Tuko vizuri. Tuko vizuri na tuko vizuri.
Kwa hiyo hii ilitokea ndani ya dakika 59. Sasa kwa sababu hakuonyesha kadi ya njano hapa
Kwenye tukio la mwanzo lile.
la mwanzo, akaja akafanya tukio lilo la kukemewa zaidi. Kwa nini nasema la kukemewa zaidi? Abdi Banda ni mchezaji wa Kitanzania, ana kipaji cha kuweza kucheza timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Usipomkemea katika haya makosa, atakuja kufanya kwenye mechi ya timu ya taifa au timu ya Mtibwa ikiwa inatuwakilisha kimataifa, ikaja ikatucost kwa hao waamuzi wanaochezesha AFCON hivi sasa, kwa sababu hao ndio wanaokujaga kutuchezesha sisi.
Kimataifa
Hatutuchezesha kule kimataifa Hery Sasii wala Ramadhan Kayoko wala mtu yote mwingine, tutachezeshwa na hao wa nje.
ambao tumewazoea.
Sawa. Sasa tizama hii tukio hapa. Hili ni shambulizi ambayo Mzamiru Yasin kaingia na mpira, Abdi Banda kautoa mpira vizuri, but itizame vizuri hii hapa, kadondoka vipi na nini? Pape Ousmane Sakho amedondoka vipi hapa eh? Intentional,
Hii mtaani tunaita amekula zote.
au sivyo?
Mtaani amekula zote ama amepiga kwanja.
Sasa tukumbuke kitu kimoja, birthday ya mama imekuja kwenye wiki ya sheria,
Za soka.
sio sheria za soka, wiki ya sheria duniani.
Ala, imekuja wakati mwafaka.
Hii ni wiki, yes. Kwa hiyo leo mimi nimekuja kitofauti kidogo, sio kimavazi tu, hata katika
Twende kazi. Mambo ya sheria.
sawa,
Ndio.
sending off offenses, makosa ya kuonyeshwa kadi nyekundu. Sawa. A player substitute or substituted player who commits any of the following offenses is sent off. Mchezaji anayecheza au Aliyoko
Aliyeingia kutoka sub, sio?
Substitute ni yule wa akiba ambaye bado yuko kwenye bench au substituted ambaye ameshafanyiwa mabadiliko. Akifanya moja kati ya makosa haya ataonyesha kadi nyekundu. Ni makosa gani?
Sent off.
Denying the opposing team a goal or an obvious goal scoring opportunity by a handball offense. Hii hapa hai apply kwa sababu hakuna sehemu tumeona hapa kuna handball. Denying a goal or an obvious goal scoring opportunity to an opponent who overall movement is towards the offender's goal. Hata hiyo okay, tunaweza tukasema kwamba nani hii Morrison alikuwa anaelekea golini, lakini bado alikuwa na watu wapinzani wengi mbele yake. Ya tatu inasema serious foul play.
Play.
Serious foul play, hiyo moja. Ya pili, beating or spitting at someone, kumng'ata mtu au kumtemea mate mpinzani. Sawa. Alafu kuna violent conduct.
Conduct.
Sasa serious foul play na violent conduct tunaweza tuka apply kwenye tukio hili hapa. Tuangalie hii itaingia kwenye serious foul play au itaingia kwenye violent conduct.
Conduct.
Kwangu mimi haingii kwenye serious foul play. Kwa sababu gani? Mpira wakati unakuja, Abdi Banda akaupiga, umeshatoka nje. Unaona, umeshafika kwenye perimeter fence.
Ushatoka kabisa.
Kabla hapo mpira tayari, ngoja tujitosheleze. Hapa mpira umepigwa, ulishafika kwenye perimeter fence, yeye ndio anampiga ngwara.
Akamkwatua hapo.
Sawa.
Wow.
Sasa jinsi alivyopiga ngwara, au sivyo? Mpira umeshatoka, haupo tena mchezoni.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza there is no penalty hapo. Kwa hii foul hakuna penalty. Lakini incident hii ya kumpiga ngwara, this is now coming to violent conduct, kwamba amempiga kwa makusudi.
Conduct.
Sawa? Amempiga teke kwa makusudi. Na sheria inasema serious foul play ni pale mpira ukiwa mchezoni, violent conduct mpira hauko eneo lile, na kweli mpira ulikuwa umekwisha toka.
Nje ya uwanja.
Sasa nakuja kwenye violent conduct yenyewe inavyosema. Violent conduct is when a player uses or attempts to use excessive force or brutality against an opponent when not challenging for the ball. Mpira ameshautoa nje, halafu anampiga ngwara. So hiyo obviously imeingia kwenye violent conduct. Or against a, okay, when not challenging for the ball, or against a teammate, team official, match official, spectator or any other person, regardless of whatever contact is made. Iwe umemfanyia mchezaji mwenzako, mchezaji wa upinzani, mchezaji, I mean, kiongozi wa timu, mwamuzi, mtazamaji au mtu yoyote mwingine, regardless of whether contact is made, hata kama hukuweza kumpata.
Waamuzi
Yani ile nia tu tayari tunakuhukumu. Kwa hiyo, in addition, a player who, when not challenging for the ball, deliberately strikes an opponent or any other person on the head or face with the hand or arm is guilty of violent conduct unless the force used was negligible. Sawa, sasa hii inazungumzia usoni. Sawa, ni lazima iwe imetumika nguvu ya ziada. Lakini kwa incident ile pale ni kwamba amempiga ngwara, ile inaingia kwenye section hii hapa, kwamba kitendo kile alichokifanya amekosa kabisa, au sivyo? Ingekuwa mimi niliandika hata kwenye page yangu ya Osman Kazi One, nika comment Abdi Banda kwamba ingekuwa miaka ya 90 kwa hakika asingemaliza mechi.
Angetolewa kwa kadi nyekundu.
Kwa maana ya kwamba mimi nilianza kuchezesha mpira miaka ya 90. Ingekuwa mimi niko kwenye nafasi ya Nasoro Mwinchui, kadi nyekundu pale ilikuwa inamhusu.
Na kama ungekuwa unachezesha sasa hivi,
Kama miaka ya 90 kadi nyekundu ingekuwa inamhusu, leo hii je?
ndio niambie,
Na sheria si hapa, sheria iko wazi.
ungempa nini? Ungemuonyesha nini?
Red card, hakuna nani, hakuna nafuu katika hii incident hii ya pili aliyoifanya.
Sio ya njano?
Hapana, wa njano kwa violent conduct.
Kwa sababu mpira uko nje ya mchezo.
Omar, leo nimekuwekea sheria. Sio mimi nayetoa maamuzi kwa binafsi yangu. Sheria ndivyo. Kwani referee ni nani? Labda nikuulize hivyo. Who is a referee?
Referee ni msimamizi wa mchezo ambaye anachezesha, anasimamia mchezo.
Ana kwa mujibu wa zipi?
Sheria hizo 17 ambazo, yes.
Hizi hapa. Au sivyo? Sheria inatuambia mtu akifanya haya tunafanyaje?
Tumtoe nje.
Abdi Banda tunamfanyaje?
Ale kadi nyekundu.
Tuko pamoja kaka. Nimekuambia leo Sheikh niko tofauti kabisa.
Leo uko tofauti, umekuja kiafisa sana.
No. No. Umeona eh?
Ndio, nimekubali.
Leo niko kitofauti kabisa. Leo hatutaki bwana hana lote sijui nini si.
Mzigo uko hapa.
Huwa sheria ndo hizi jamani.
Huyu ndo mwana sheria.
Hizi ni sheria ambazo mimi nimezisoma na ndizo ninazozichambua hapa.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, naam.
Sawa bwana? Haya, tunaenda Polisi dhidi ya Yanga.
Twende mchezo mwingine.
Hans Mabena. Hapa tuna vitu viwili vitatu vya kuongea. Vitu viwili vitatu vya kuongea hapa. Why Hans Mabena hajatoa red card hapa?
Tuone tena vizuri tukio lenyewe.
Linakuja kaka, linakuja, linakuja.
Sawa. Tusizungumzie kadi kabla tujaona tukio vizuri sana.
Hii hapa kaka.
Mimi ndio maana niliacha kucheza mpira kwa sababu ya mambo haya.
Tunarudi tena kule kule.
Unampiga mtu kinywaji.
Kuna serious foul play hapo?
Ndio. Hapo kwa mujibu wa tukio, yes.
Kuna serious foul play?
Yes.
Kuna serious foul play?
Ngoja. Ile tukio hata mimi lilinipa shida sana kulitafsiri.
Mbona ni nyepesi sana kaka?
Kwa sababu kwa mimi sasa lilinipa shida sana kulitafsiri. Kwanza utaniambia, macho yangu nimeona huyu mchezaji wa Polisi
Una macho mazuri sana kabla hujaendelea.
amemkanyaga Shabani Juma
Yes. Yes. Yes, amemkanyaga.
wakati hana mpira hata hivyo.
Sawa.
Shabani Juma akaja akalipiza kwa kupiga kiwiko.
Aha. Kwa? Sawa.
Kama mimi kama ndo ningekuwa mwamuzi,
Ndio.
kama ningeona, lakini maana hapa tunazungumzia kama mwamuzi ameona.
Aha.
Kama mimi ndo ningekuwa mwamuzi nimeona, natoa adhabu kwa wachezaji wote wawili.
Aha. Ipi?
Mchezaji wa kwanza wa Polisi ambaye amemkanyaga mwenzake ningempa kadi ya njano. Shabani Juma ningempa kadi nyekundu kwa sababu amepiga.
Hivi Osman Kazi nafanya nini mimi hapa kwenye kipenga sasa?
Una maana gani?
Mimi nafanya nini hapa kwenye kipenga? Kama wanafunzi wangu wameshaanza kuona kwa jicho langu, Sheikh, mimi inabidi sasa nikae kwenye sofa, eh?
Lete mkono.
Niwe mgeni mwaliko hapa.
Yaani ukae pale uniangalie mimi ninapofanya mambo. Kipindi kijacho nitasimama mwenyewe, nitatoa maelezo yote ya sheria hapa. Ndivyo ambavyo mimi nimeona ya.
Hakika Shaban Juma amekuwa retaliated. Mchezaji wa Polisi ameenda amemkanyaga.
Naam.
But haikupi Omar kibali cha kwa sababu nimekukanyaga basi wewe ni sawa.
Upige. Haikupi hiyo kibali, naam.
Shaban Juma red card hapa amekanyagwa, wote tunaona hii incident hii hapa. Amekanyagwa hapa, au sivyo?
Ndio.
Na amekanyagwa kwa ajili ya uhuni uliofanywa na mchezaji wa Polisi Tanzania. Naweza tukasema nikatumia neno hilo kwa sababu si hii inaitwa unsporting behavior.
Mchezo usiokuwa wa kiungwana, unaenda kumkanyaga makusudi mwenzako, au sivyo?
Ungwana. Makusudi. Alafu wewe unakwenda unajibu.
Ingekuwa ametumia nguvu za ziada, basi nyekundu ilikuwa inamhusu.
Ala.
Yes, kwa sababu ameenda amemkita kwa nguvu. But hapa ameenda amemchokoza kwa kumkanyaga kwenye, yes, yeah, exactly.
Amemsinya. Tumeenda kusinya.
Kusinya, yani kama kufinya fulani, au sivyo?
Unaelewa.
Then Juma Shaban,
Tumalizie ili haraka haraka ili tukio.
okay, Juma Shaban amempiga.
Akajibu.
Sasa why Hans Mabena hajatoa red card? Mimi nitakwambia.
Ndio.
Stop. Wakati hii incident imetokea, mwangalie Hans Mabena, kuna nini mbele yake?
Yuko nyuma ya mchezaji.
Kuna mchezaji amemzinga.
Lakini mfupi yule mchezaji anaona mbele huku Mabena.
You need a clear eyesight. Kwa nini clear eyesight? Incident hii ni sawa na hivi. Sawa eh? Mtazamaji wetu anatuona nini kinachoendelea. Au sivyo? Ndio hii incident. Hapa nikikupiga kiwiko, au sivyo?
Anaona.
Aliyoko huku anaona. Lakini tugeuke. Sawa. Huyu sasa mtazamaji wetu nikipiga hapa, je, anaona clearly?
Hawezi kuona clear.
Mwamuzi ndio ataona. Sawa. Kwa hiyo hapa mwamuzi haoni nini kilicho. Mind you, mimi hapa mkono nimeugandisha, au sio?
Kwa sababu yeye yuko.
Kitendo cha kupigwa kiwiko ni tap. Tayari. Eh? Movement ya mkono hata kama naenda hivi au sio?
Kwa hiyo unasema hakuona.
Eh? Namtetea Hans Mabena. Hii incident hajaona. But sehemu hii kitu inatokea. Technical bench ya Yanga iko hapa hapa. Assistant referee yuko kwa chini ambaye anatakiwa atizame eneo hili kwa sababu mpira uko hapa, ili aweze kudetect kwamba either mpira umevuka mstari kwa ajili ya throw in au kitu kingine, au sio?
Sawa.
Lazima macho yake yawepo hapa. Fourth official naye, unasikia, mara nyingine unaweza kama hakuwa na activity yoyote kwenye meza yake, hapa kuna jicho lake lingekuwepo hapa.
Nikushukuru sana. Hans Mabena, umesamehewa kwenye hili na unapongezwa kwa jinsi ambavyo hukuona manake. Osman Kazi anasema wewe hukuona. Tupate mapumziko mafupi, tarajia tena kuendelea na kipyenga cha mwisho, usiondoke. Naam, karibu tena tuendelee na kipyenga cha mwisho. Mimi ni Omary Katanga, bado niko na VAR ya Bongo Osman Kazi. Tuangalie baadhi ya matokeo mengine ambayo yameleta utata kidogo, na hapa yanakwenda kufanyiwa utaratibu wa kufafanua nini ambacho kimetokea. Osman Kazi, tuendelee tena tukio jingine.
Labda naomba nimalizie hii ya Hans Mabena, kwamba hapa Hans Mabena angeweza kupata ushauri kutoka kwa wasaidizi wake nini kilichotokea juu ya hii, na labda angeweza kwa sio labda ingebidi achukue maamuzi kutokana na maelezo aliyopewa kwa wasaidizi wake.
Ala, kwamba nini kimetokea
Sasa huko mimi sitaki kupaingilia, yeye na wasaidizi wake watajua zaidi kwamba nini kilichotokea mpaka hapa kadi nyekundu kwa Shaban Juma haikutolewa.
ikatokea hali hiyo toka.
Sawa. Na hiyo sio kwa maelekezo yangu, hayo ni majukumu ya waamuzi wenye the other match officials. The match officials operate under the direction of the referee. In the event of undue interference or improper conduct, the referee will relieve them from the duties and make a report to the appropriate. Kama hawatatoa ushirikiano katika kumsaidia, mwamuzi ana mamlaka ya kuwapumzisha pamoja na Kutoa ripoti kwa mamlaka husika. Lakini with the exception of the reserve assistant referee, the on-field match officials assist the referee with offenses when they have a clear view. Sawa. Waamuzi wasaidizi, the on-field match officials. Tukisema on-field ina maana assistant referee namba 1, assistant referee namba 2 na fourth official watamsaidia mwamuzi pale watakapokuwa wameona tukio vizuri zaidi.
Namba 2 wa mezani pale
Sasa kwenye incident hii Hans Mabena definitely hakuona hii tukio, wasaidizi wake ndio walitakiwa wamsaidie.
wampe maelezo. Sawa sawa sawa.
Sawa kaka. Haya, sasa naomba turudi kidogo Zanzibar kwenye Mapinduzi, kwa sababu ni wiki ya sheria.
Kwenye Mapinduzi, kwenye fainali.
Nimeamua nichukue matukio mbalimbali ambayo yametokea hivi karibuni juu ya maamuzi mbalimbali yaliyochukuliwa.
Nakuelewa. Naam.
Narudi kwenye ile back pass ya Inonga.
Inonga kwa Manula.
Yes. Ni kwa nini mwamuzi alichukua yale maamuzi? Ilikuwaje akatoa maamuzi wakati Aishi Manula mpira hakuudaka? Sawa. Hii hapa. Onyango anamrudishia Inonga, kautuliza.
Inonga akaubetua, kapiga kichwa
Sawa. Mimi sitaki kutizama kipengele chochote kingine kwamba Manula alifanyaje. Mimi nataka ile tukio la Inonga Baka kubetua mpira na kumrudishia Manula.
na kupiga kichwa ya.
Ndio maana baada ya kumrudishia tu nimeikata hiyo clip, kwa sababu sheria inahukumu tukio lile lililotokea pale. Ni ipi? Law 12 fouls and misconduct. Sawa. Kuna sheria alafu kuna nyongeza ya sheria.
Ndio.
Sawa. Nyongeza ya sheria inasema 2 indirect free kick, additional text, maelezo ya ziada. Sawa. An indirect free kick is awarded if a player initiates, anatengeneza mazingira. Kuinitiate ni kutengeneza mazingira. A deliberate trick, tukio la udanganyifu, sawa, for the ball to be passed, kwa mpira kurudishwa, sawa, including from a free kick or goal kick to the goalkeeper with the head, chest, knee, etc. To circumvent the law. Sawa. Anatengeneza mazingira ya udanganyifu ya kumrudishia goalkeeper wake mpira kwa kutumia kichwa, kifua, goti na kadhalika, ili kuvunja sheria, whether or not the goalkeeper touches the ball with the hands. Hata kama goalkeeper hajashika mpira kwa mikono yake.
Mikono yake.
The goalkeeper is penalized if responsible for initiating the deliberate trick by yeah, okay, inaishia hapo. Goalkeeper is penalized if responsible for initiating the deliberate trick. Sawa. Sasa hapa kuna vipengele viwili. Kimoja ni alichokifanya Inonga. Sawa. Pale anahukumiwa, alihukumiwa Inonga. Hiyo ni kwa maelezo haya, whether or not the goalkeeper touches the ball with the hands. Unaona hapa kuna sentence nyingine inaanza. The goalkeeper is penalized if responsible of initiating the deliberate trick. Kama goalkeeper alimwambia beki wake, akamshawishi bana, yeah, goalkeeper atahukumiwa.
Rudisha huku.
Sasa pale Manula hakuhukumiwa. Kwa nini nasema Manula hakuhukumiwa? Kwa sababu yeye hakukamata mpira kwa mkono. Lakini aliyehukumiwa ni Inonga kwa sababu kaubetua ule mpira akamrudishia goalkeeper wake.
Ni beki Inonga kwa kichwa yao
So sheria hii ndio inayopeleka yale maamuzi yaliyotolewa pale.
yaliyotolewa pale, watu wajue hivyo.
Yes. Kwamba watu hawabunibuni tu, yani haitoki toki tu kichwani.
Mimi mwenyewe mara ya kwanza nilinichanganya ile tukio, na wakati inakuja kabla haijaletwa replay, wakati tunaangalia kwenye TV, mimi nilipokaa na wenzangu tunaangalia, nikasema tatizo mwamuzi amepiga kipyenga kwa sababu Manula alivyorudishiwa ule mpira ameudaka, kumbe hakuudaka.
Alikuwa hajaudaka.
Hakuudaka, yes. Tukakubaliana kwamba
Aliudaka baada ya firimbi ya mwamuzi. Ndio aliukamata kwa mkono.
kuna nini tena?
Yeah.
Yeah, tumekubaliana hilo. Hilo liko safi kabisa.
Sawa kaka.
Sawa sawa.
Twende sasa, tunaenda Mbeya.
Mbeya, Kagera.
Mechi kati ya Mbeya City na Simba.
Mbeya ile ya na Simba ya. Mbeya City na Simba, Simba anakufa goli moja hiyo mechi.
Yes.
Naam.
Unakumbuka na kuhukumu wewe sasa hapa.
Ala.
Hii ni kwa ajili yako wewe.
Sawa.
Jamani, hii ni dedication ya Omary Katanga. Wiki iliyopita wakati tunataka kufunga show aliniambia kwamba yeye anaondoka na maamuzi ya kwamba goli la Kagere ilitakiwa kuwa offside. Kaka, leo nakujibu. Mimi yale hayatokagi kichwani.
Wewe wache kitu.
Si hayatokagi kichwani.
Twende kazi.
Sawa. Na sio wewe tu. Bwana, watu wengi comment zilizokuja kwenye page yangu, hana lolote, anaibeba beba Simba, sijui nini.
Ilikuwa bado kidogo hoja.
Kama hivi.
Mna nini?
Yani licha ya mimi kuzungumzia sheria, unakuja unatoa comment kwamba unaibeba timu fulani, sijui una nini. Kama ngoja, hao rais. Hawa si wafuasi wa wazungu? Haya, ngoja niwaletee wazungu wenyewe. Twende kaka.
Sheria inasema nini?
Twende.
Mambo anataka kushangilia, akasikia pie, kashtuka, kuna nini tena? Kumbe kibendera.
Tujikumbushe.
Tujikumbushe nao.
1, 2, 3,
2, 3, 4 yule kule.
4, huyu huko nyuma. Sawa. Hao wote wako
Offside yao.
offside. Sawa. Lakini watano ambaye ni Meddie Kagere,
Meddie Kagere yuko onside.
kwa sababu nyuma yake kuna beki wa
Wa timu pinzani na Mbeya City ya.
timu pinzani. Sawa. Sasa twende.
Ikapigwa.
Umeona? Unaona hili jua lililoshushwa hapa? Tuliona vizuri hilo jua. Sawa? Tumesema 1, 2, 3. Haya. Huu mwanga ulioshushwa hapa kuna mchezaji wa nani? Wa Mbeya City.
Wa Mbeya City na.
Yuko hapa. Au sivyo? Ndani ya hiyo duara linalozunguka. Meddie Kagere yuko nje ya hiyo duara.
Nje. Ndio.
Sawa? Ina maana Meddie Kagere is onside, au sivyo? Okay. Baada ya mpira kupigwa, unaona hapo mpira baada ya kutoka, unamwona beki ameondoka. John Bocco ameruka kucheza mpira. No doubt. Ameruka kucheza ule mpira.
Ameutamani.
Ametamani aucheze ule mpira. But hakuucheza.
Hakuucheza.
Amekuja kucheza Meddie Kagere ambaye alikuwa onside.
Meddie Kagere ambaye onside mara ya kwanza.
Sasa sheria inazungumzaje hapo? Kaka, mimi sitaki kutafsiri, tafsiri wewe. Sitaki kutafsiri. Nimekuwekea maandishi. Tafsiri wewe. Interfering with play. Unapoingilia mchezo. Sheria inasemaje? A player in an offside position. Naomba tafsiri yake.
Endelea
Mchezaji aliyoko kwenye nafasi ya kuotea.
ya kuotea.
A. Sawa.
Ambaye ni huyo hapa. Sawa? Mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea. Hii ni mfano. Hauwezi wakakuwekea kutokana na incident iliyotokea. Lakini watakupa maelezo yanayotosheleza.
Mfano hai.
May be penalized before playing or touching the ball if, in the opinion of the referee, no other teammate in an onside position has opportunity to play the ball. Mchezaji A, mchezaji aliyotea A anaweza akahukumiwa kwa kuwepo kwa nafasi hiyo bila kucheza au kugusa mpira kama kwenye maoni ya mwamuzi no other teammate, hakuna mchezaji mwenzake mwingine in an onside position, aliyoko kwenye onside position has the opportunity to play the ball, ana nafasi ya kucheza mpira. Hii ni kipengele kimoja. Sawa? Twende kipengele cha pili.
Pakajulikane hii leo.
Yes, leo mpaka kieleweke. Cha pili, an attacker in an offside position A, mchezaji aliyeotea A, aliyoko kwenye nafasi ya kuotea A, runs towards the ball, anauendea mpira, anaukimbilia mpira, au tuseme anaurukia mpira, anautamani mpira na anaufuata, runs towards the ball and a teammate in an onside position, na mchezaji mwenzake yani wa timu yake ambaye ni B also runs towards the ball, naye anaufuata mpira huo and plays it, na kucheza.
Ingawa mimi nishakubali muda mrefu tu. Anautamani mpira na anaufuata. Naam.
A did not touch the ball, A hakugusa mpira, so cannot be penalized, hatohukumiwa.
Maelezo rahisi. Boko ambaye yuko kwenye offside,
Huyo hapa A, ndio
ambaye ni A, ambaye yupo kwenye offside, anaufuata mpira, si ndio?
huyu hapa anatoka hapa anaufuata huu mpira.
Anaufuata mpira wakati mchezaji mwenzake ambaye yuko onside, ambaye ni Meddie Kagere, naye pia vile vile anafuata mpira.
Huyu hapa B, Meddie Kagere sasa, ndio mpira huo huo, ndio
Tafsiri yake ni kwamba yeye Meddie Kagere ambaye alikuwa onside akaucheza ule mpira, hakuna hukumu itakayotoka.
Hatohukumu.
Hukumiwa.
Hukumu itatoka. Hukumu gani itatoka? Goli, twendeni kati.
Azee hukumu.
Ni hukumu, si maamuzi yametolewa kwamba ni goli, twendeni kati. It is a decision made by the referee.
Umemhukumu nani sasa hapo?
Si umewahukumu nani? Umemhukumu Mbeya City kwamba mumefungwa goli, twendeni kati.
Sasa hapo sema ni kama vile umewazawadia kwamba jamani, mmetimiza lengo lenu kwa kufuata sheria zote, twendeni kati tukaanze mpira tena. Hapo ndio hukumu hapo.
Kaka, kufungwa goli ni adhabu.
Ni adhabu eh?
Kufungwa goli
Hiyo sikuwa najua.
unaadhibiwa.
Kumbe ukifunga umeadhibiwa hapo. Wewe ambaye umefungwa.
Ukifungwa, uliyefunga unazawadiwa.
Kwamba twendeni tukaanze. Na nyinyi mliofunga hiyo ni adhabu, mmeadhibiwa.
Nendeni mkaanze.
Kumbe. Hii kwangu mpya.
Sawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo goli hili lilistahili kwa goli kwa sababu Boko hakugusa mpira, aliyeucheza
Yes. Mpira. Kaja ni Meddie Kagere ambaye alikuwa onside na sheria inamruhusu kufanya alichokifanya.
offside. Yeah. Yes.
Iko wazi.
Sawa sawa. Sawa kaka.
Iko wazi, naam.
Haya, tunaenda tukio la Simba la goli walilolifunga likakataliwa jana dhidi ya Kagera Sugar. Kwa nini hii goli lilikataliwa?
Kaitaba hiyo.
Kaitaba hiyo. Hii hapa.
Ilikuwa piga nikupige.
Hapa.
Piga chama ndefu
Haya, naomba tuangalie hapa vizuri. Mpira umeenda wapi?
kwenye mkono wa huyu nani? Ni Onyango. Onyango ya.
Onyango, Josh Onyango. Baada ya hapo mpira unatua, akaupiga moja kwa moja kwenda golini. Sasa sheria inasemaje? Hii kuna kiongozi mmoja nilikuwa naongea naye leo asubuhi. Nikiwa nampa maoni yangu juu ya huo mchezo, akaniambia, lakini Kazi, mbona yale magoli yote mawili yana kitu kinachofanana? Nikafikiria ni kitu gani? Nikakumbuka yeye Onyango aliunao ule mpira kabla ya kupiga mpira goli. Sasa nikasema okay, ngoja niondoe hiyo sintofahamu. Kwa nini goli la Onyango lilikataliwa? Sheria inasema hivi, hii ni sheria namba 12 ambayo ni fouls and misconduct, mchezo mbaya na tabia mbaya mchezoni. Sawa. Kuna kipengele cha handling the ball. Hii sio kwamba Osman Kazi anazitype. Ukiingia kwenye IFAB Laws of the Game Law 12 utakutana na haya maelezo pale. Sawa eh?
Usiwe na hofu na kulinda.
For the purpose of determining handball offenses, the upper boundary of the arm is in line with the bottom of the armpit. Yani upande wa juu wa mkono uko kwenye mstari mmoja na upande wa chini, au sivyo? Not every touch of a player's hand arm with the ball is an offense. Sio kila mguso wa mkono kwenda kwenye mpira ni kosa. Sawa. It is an offense if a player deliberately touches the ball with the hand or arm. Itakuwa kosa endapo kwa makusudi atataka kukumbatia ule mpira. For example, moving the hand arm towards the ball. Naomba nirushie mpira hapa. Nimetoa hapa,
Umetoa katika natural position yake,
ya nimeupeleka pembeni, au sio?
umefuata mpira na
Kwa hiyo hii itahukumiwa kwa sababu nimeongeza size ya mwili wangu.
umeufuata. Yeah.
Sawa.
Ungebaki hapa hapa hivi
Haya, hii ya pili, touches the ball with the hand arm when it has made their body unnatural bigger. Ndo hii sasa natanua mikono. Sawa, nimeongeza size ya mwili wangu, au sivyo?
umefanya kama ya mwili wako ya.
Naruka ili niweze kuokoa muda kidogo.
Ndio.
Ya tatu, hii sasa inahusu mechi ya jana. Scores in the opponent's goal. Mpira umerushwa, sawa. Nirushie mpira hapa, sawa. Sijaongeza size ya mwili, lakini mpira umenigonga mkononi, alafu ukaja chini, then Onyango anaupiga, yani pale pale alipotuliza anaupiga kutaka kufunga goli.
Goli.
Hajaongeza size ya mwili. He has not made the body size unnatural bigger, lakini umemgonga mkononi. Kwa hiyo sheria inasema it is an offense if a player scores in the opponent's goal. Ametuliza kwa mkono then akafunga, yani pale kwa pale, directly from the hand arm even if accidental. Directly from the hand arm even if accidental, hata kama kwa bahati mbaya, including by the goalkeeper. Hata kama kwa bahati mbaya iliyomtokea Onyango. Sawa. Ndio maana referee anaitwa somebody Athman akapuliza firimbi ya handball kuelekea lango la Simba, na ndio maana hili goli lilikataliwa kwa sababu mkono ulienda kwenye mkono wa Onyango na pale pale moja kwa moja yeye akaenda kufunga goli. Unaona, ni ngumu.
Kazi ni ngumu, lakini
Sheria ndivyo inavyoelekeza kwamba ameutuliza kwa kutumia mkono.
sheria imetuelekeza vizuri sana,
Ndio.
lakini tatizo linakuja kwenye kuitafsiri kwake kwa maana ya tukio lenyewe.
Aha.
Wakati Wakati Onyango mpira unamfuata, mkono wake haukuwa umenyoka kwenda chini moja kwa moja.
Ndio. Aliutuliza hapa.
Alikuwa kama anaupokea ule mpira.
Yes. Yes, ni kweli. Sawa, Ameupokea kisha akapiga.
Anaupokea ule mpira. Akapiga. Ndio tafsiri ya mwamuzi akaona kwamba huyu kashika.
Yes. Na ni kwa sababu ameushika na moja kwa moja hajaongeza size. Unasikia? Aka moja kwa moja akapiga kuelekea golini. Kwa hiyo hata kwa bahati mbaya, unakumbuka mechi ya Taifa Stars dhidi ya Senegal, AFCON ya iliyopita, acha hii ya safari hii, kuna goli Senegal walitufunga, lakini mwamuzi alilikataa lile goli kwa sababu kwenye ile build up ya ile goli mchezaji wa Senegal aliutanguliza mpira kwa kutumia mkono, alafu wakafunga goli, mwamuzi akalikataa lile goli.
Kwa mkono.
Yes. Kwa hiyo hii sheria sio kwamba imeanza leo. Sasa tukija kuangalia goli la Kagera Sugar hii hapa
Na Simba jana Kaitaba.
jana, pia kwenye build up ya hiyo goli kuna handball ilitokea. Ipo handball imetokea, lakini sasa tutaitofautisha. Sawa, tutaitofautisha. Umeona mpira ulivyopigwa hapa hapa mapema tu, wala haina haja kwenda mbali sana. Naomba umtizame
Huyo mchezaji wa Kagera
Dickson Mhilu huyo, umeona mpira umemgonga mkononi, then shambulizi limeenda, pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu ikawekwa huku, ya nne anawekewa Kiiza kule, anafunga goli. Zimepigwa pasi nne kabla ya, I mean, baada ya ile handball.
4
Ni tofauti na ile ya Onyango. Onyango aliushika moja kwa moja akafunga.
akapeleka
Hapa sisi tuna apply sheria kwamba je, huyu ambaye mpira umemgonga mkononi, sawa, alikusudia, hajaongeza size, mpira umekuja umemgonga tena umetoka nyuma, hajaongeza size ya mkono wala hajaukomba.
wala hakuona kama mpira unakuja huo.
Yeah.
Si tafsiri yake eh?
Unaona? So hii tunaihukumu as a natural handball. Ndio hii hapa ambayo sheria inasema, for the purpose of determining handball offense, the upper boundary of the arm is in line with the bottom. Hapa mkono ulikuwa umenyoka, sawa, of the armpit. Not every touch of the player's hand arm with the ball is an offense. Sio kila mpira ukigonga mkono ni kosa. Kwa maana hiyo hapa ndio maana Hassan mwamuzi Athmani aliuachia ule mpira uendelee kwa sababu alikuwa hajakusudia,
Mwamuzi mpira uende. Na ni tukio na tukio limetokea mbele yake
na ilikuwa kwenye nusu ya timu ya Simba. Ilikuwa kwenye nusu ya timu ya Kagera Sugar, au sio?
ya timu yao wenyewe.
Kwa hiyo kuna pasi nyingi zilipigwa kabla ya kwenda kufungwa kwa hiyo goli. Hiyo naomba ieleweke vizuri kwamba inapotokea tunataka kufunga goli na kuna namna yote mpira umetugonga mkononi, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya, goli litakataliwa.
Naam. Sawa. Tuna tukio jingine la kumalizia.
Yes.
Tulimalizia, tuna dakika chache sana zilizobaki.
Okay.
Dakika chache kama mbili hivi zilizobakia.
Mimi nadhani hapana.
Tunaweza kulimalizia hilo kwa haraka haraka ama hazitatosha kufafanua?
Nadhani no, tushazimaliza.
Na tumezimaliza ya.
Faul ya Banda dhidi ya Morrison, Banda dhidi ya Osman Sako, Shaban Juma, Inonga back pass, gol la Kagera dhidi ya Simba, Kagera offside goal na Kagere offside goal.
Kagera offside. Kagere, sio Kagera. Ujue Kagera na zinafanana.
Kagera na Kagere zinachanganya.
Na hizi smartphone wakati mwingine unaweza ukawa unataka kuandika Kagera ikaja Kagere, au ukataka kuandika Kagere ikaja Kagera.
Kaka. Shughuli
Sasa unataka kumtumia mtu ujumbe, bwana umemwona Kagere, ikaenda Kagera, akaona kama unamcheka wakati mwingine.
kabisa kaka.
Ni smartphone tu hizi wakati mwingine.
Kabisa. Anyway,
Osman Kazi, umefanya kazi kubwa sana. Nikushukuru sana kwa kazi ambayo unaifanya hii ya kuondoa utata.
nashukuru kaka.
Kwa sababu hivi vitu mashabiki ambao wanaangalia mpira kwenye TV na wale ambao wanakwenda uwanjani
Ndio. Ndio.
Ambao huwa wanalalamika na hawaelewi sana ni wale ambao wanaangalia kwenye TV, kwa sababu wanapata faida ya marejeo ya picha.
Kwenye TV, okay.
Unaona, hapa hapana.
Yeah, kweli kweli.
Lakini wale ambao wameenda uwanjani ni tukio linapita mara moja tu pap, kwa hata kulalamika sana pia naye anashindwa, pengine mwamuzi kaona bwana, sisi hatujaona labda.
Yeah. Yeah, kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini huko kwenye marudio unaona, mbona zinakuwa nyingi sana. Sasa kupitia kipindi hiki cha Kipyenga nadhani wanapata faida kubwa sana ya kuona kwamba maamuzi yote yanafanyiwa uchambuzi na hatimaye majibu yake yanapatikana.
Mimi ndugu yangu Omary Katanga, naomba nitoe wito mmoja tu kwa wafuatiliaji wa Kipenga cha Mwisho, washabiki wa Kipenga cha Mwisho.
Zungumza nao.
Kipenga cha Mwisho maalum ni kipindi ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuboresha hali, kutoa elimu ya sheria za soka ndani ya nchi yetu. Hii kipindi sio kwamba sisi tunataka tumbebe mtu. Hapana, sisi huwa nafarijika nikipita barabarani watu wananiita mwalimu, mwalimu, mwalimu wa sheria. Yaani inanifarijisha ukizingatia babangu mimi alikuwa mwalimu.
Ala.
Kumbe na mimi nimefuata mkumbo huo huo.
Tena na kuongezea nyingine, wewe ni mwanasheria.
Au sivyo? Naam. Oh, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Mwanasheria wa soka.
Kwa hiyo jamani, leo tunaaga kwa kusema nimeteuliwa tena kwa mwanasheria wa sheria za soka.
Mwanasheria. Kabisa.
Naomba tuzitumie hizi sheria kwa faida ya maendeleo ya soka yetu.
Tulie nifunge kipindi. Basi mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho, mpaka kufikia hapo tunasema hatuna la ziada. Kwa niaba ya mwenzangu Osman Kazi, VAR ya Bongo, mimi ni Omary Katanga, mlinda mlango. Hadi wakati mwingine. Siku mwema.